Wakazi wa jiji la Mwanza pamoja na maeneo ya jirani tunakwenda kukutana kwenye uwanja wa CCM Kirumba kesho Jumatatu Februari 12 kuanzia majira ya saa 10 alasiri, tukienda kushuhudia mchezo namba 101 wa ligi ya sita kwa bora barani Afrika, Geita Gold, matajiri hawa wa madini kutoka Geita wakiwakaribisha Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni. Vita itakuwaje? Tuko na makocha pamoja na wachezaji kwa maana manahodha wa timu hizi mbili ambao wanakwenda kuzungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo wa kesho. Tuko na Lucas Mlingwa, kocha msaidizi Geita Gold, akiwa ameambatana na nahodha Elius Maguri ambao wako tayari mbele yetu hapa kueleza namna gani Geita Gold wamejiandaa kuwakaribisha Simba Sports Club. Karibu Lucas, zungumza na wanahabari.
Na asante sana. Tumejiandaaje? Kwanza niseme niwakaribishe Simba Sports Club. Tumejiandaa vema. Kwa niaba ya benchi la ufundi mimi niseme unapoandaa timu manake unaandaa timu kulingana na opponent unayokwenda kukutana naye. So sisi tumeandaa timu tukitambua kabisa kwamba tunakwenda kucheza na Simba Sports Club. So tunaheshimu historia yao, tunaheshimu experience yao, exposure yao, ukongwe wao katika ligi. So tumeandaa timu yetu vizuri kisaikolojia, kwanza hilo ndo lilikuwa la msingi, kiufundi. So kulingana na mpinzani wetu anachezaje kwa historia yake, lakini pia kwa performance yake tumepata bahati kuangalia mechi za karibuni, mechi kama tatu amecheza ambapo sisi tulikuwa tumekaa kulingana na ratiba ilivyokuwa, so ilikuwa kama bahati kwetu, ingawa tunamkuta yuko kwenye momentum, lakini sisi tumepata bahati ya kuona vile ambavyo anacheza ile recent form yake, so ni advantage kwetu. Kwa hiyo tumeandaa timu kupambana vizuri na tuko sawa sawa na tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Asante coach, na sasa niwakaribisha wanahabari kumuuliza maswali coach Lucas Mlingwa, na kama una swali basi sogea hapa jirani ili uweze kusikika nyumbani pia kwa wale wanaotufuatilia kupitia Azam TV. Karibu.
Coach, mimi naitwa Morris na tokea Kishamba Media. Swali langu ni mmekaa muda mrefu sana bila kucheza, mnaenda kukutana na Simba ambayo tayari iko kwenye moto, wachezaji wameshapata moto tayari, lakini pia mkicheza uwanja wa CCM Kirumba kwenye hizi timu kubwa za ligi kuu, huwa matokeo kwenu yanakuwa si rafiki. Kuna utofauti gani kati ya kucheza uwanja wa CCM Kirumba na uwanja wa Nyankumbu?
Ni kama nimekupata vizuri, una namna mbili. Namna ya kwanza ni kwamba hatujacheza kwa muda mrefu na tunakutana na Simba ambayo imecheza mechi tatu mpaka sasa. Wakati wao wanacheza, sisi tulikuwa tunafanya maandalizi kama nilivyosema mwanzo, tunafanya maandalizi huku tukiwatazama wakati wanacheza. So ilikuwa ni bahati kwamba sisi tunawatazama wakati wao wanacheza, so tunajua recent form yao ikoje. Lakini pia hatuwezi kukataa kwamba wao tayari wako kwenye momentum, lakini sisi pia tumepata kujipima, tumepata mechi mbili za kirafiki, mwalimu ameangalia kikosi chake. So siamini kama sisi tunaamini kwenye mpira kila kitu ni mpira. Kwa hivyo hatutokuwa na excuse ya aina yoyote. Sisi tumeandaa timu kwa ajili ya kupambana na opponent aliyo mbele yetu. Simba iko ligi kuu na sisi tutaheshimu, kwanza tunauheshimu mchezo wenyewe, lakini tunaiheshimu Simba. So tutakwenda kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa ajili ya kutafuta alama tatu, na ukizingatia position yetu si nzuri sana na hatuamini kama ile ndio position yetu kwa kweli.
Zake za nyumbani imekuwa na mwendelezo mzuri sana, ushindi mara tatu, sare mara moja, sio mbaya Nyankumbu. Lakini leo hii mko nyumbani Mwanza, CCM Kirumba, pengine unawaambiaje matajiri wa Geita kuhusiana na utofauti ule wa nyumbani kule na nyumbani huku Mwanza sisi?
Mimi nimesema Geita Gold Football Club inaamini katika msemo kwamba kila kitu kwenye mpira ni mpira. Sisi hatuoni utofauti wa uwanja sehemu yoyote.
Na ushahidi wa matokeo yetu nyuma. Sisi tunacheza uwanja wowote tunapata matokeo. Ikitokea hatujapata matokeo, si kwa sababu tumecheza uwanja wa ugenini au uwanja wa nyumbani. So sisi CCM Kirumba ni kama nyumbani. Leo ni msimu wa tangu daraja la kwanza tumecheza CCM Kirumba, tumepanda tumecheza CCM Kirumba. Kwa hiyo tunaamini pale ni nyumbani, na ndio maana nikasema tunakwenda kifua mbele kwenda kupata matokeo ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, ingawa tunakwenda kumheshimu mpinzani tukiamini kwamba kwa fomu alionayo leo, lakini pia kwa nafasi alionayo kwenye table na sisi kwa nafasi tulionayo kwenye table. So ndio maana nasema tunakwenda kucheza naye tukiwa na tahadhari kubwa kwamba tunacheza na timu ya aina gani, lakini tukiwa na advantage ya kucheza katika uwanja wa nyumbani. Tunaamini CCM Kirumba ni nyumbani kwetu sisi, na ndio maana tumechagua kucheza CCM Kirumba. Of course hatujapata matokeo mazuri sana CCM Kirumba michezo ya nyuma, na hasa tukicheza na Simba Sports Club. Tumepata matokeo ya sare mara moja katika michezo hiyo tuliyokutana naye. Lakini mechi inakuwa sio mechi ya kawaida, inakuwa mechi ni ngumu sana. So tunakumbuka, nataka wakumbuke pia, tunakumbuka matokeo ya mwisho yalikuwaje, na haya ndio imekuwa kama chagizo kubwa kwetu kujua kama leo ni mechi ambayo hiyo kesho itakuwa ni mechi ambayo ina utofauti sana kwetu, kwa maana ya mentality. Ndio maana nikasema tumeandaa wachezaji wetu kisaikolojia, tukikumbuka na tukilifaa matokeo ya nyuma tulipokutana nao mara ya mwisho. Kwa hivyo tunaingia tukiwa na ari kubwa na nguvu kubwa kwa ajili ya kupata matokeo. Mipango, na of course kila mechi inakuwa na mipango yake. Dirisha dogo tumeongeza nguvu ya wachezaji wasiopungua watano pamoja na hao uliowataja. So wameongeza nguvu kubwa kwenye kikosi chetu. Kwa hivyo wachezaji wote mpaka sasa wako kwenye mipango ya kuwa kwenye mechi ya kesho. Isipokuwa wale ambao watakuwa kwa ripoti za madaktari kama watakuwa hawajarecover sawa sawa, akiwepo kapteni hapa. Michezo ya nyuma kama mitatu minne hajahusika Elias Maguri kwa sababu ya injury aliyokuwa nayo, ingawa ana recover na sasa tutapata ripoti ya mwisho. Nadhani amebaki peke yake katika kikosi kizima, ni yeye peke yake ambaye tunasubiri ripoti ya madaktari kuona kama atahusika kwenye mchezo. Lakini hawa ambao umewataja wote wako kwenye mipango ya mwalimu. Ni swala tu la kuamua ni mpango gani tunaingia nao, ndio itaamua ni aina gani ya wachezaji tutaingia nao kesho. Ingawa wachezaji wote wako kwenye level sawa mpaka sasa, kwa maana ya fitness level, catch up ya hizo tactics za mwalimu na nini. So tunaingia na mpango gani ndio itaamua sasa Ulaya atakuwepo au Bakari atakuwepo. Asante.
Karibu sana, zungumzia maandalizi yenu kuelekea mchezo wa kesho.
Naam, asante sana. Kama hapo awali uliweza kutambulisha, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu wa Simba. Tunajua Simba ni timu ya aina gani, ni wachezaji wazuri, wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanakuja kupambana na sisi, ukizingatia sisi tupo nyumbani na tunachokihitaji ni matokeo ya alama 3 katika mchezo. Au tunazingatia tuko katika uwanja wa nyumbani na tunachokihitaji sisi ni kupata matokeo. Naam.
Asante sana Magoli. Nitoe nafasi tatu kwa wanahabari kuuliza maswali. Karibu kwa swali la kwanza.
Magoli, kwenye kumbukumbu zenu, mchezo wenu wa mwisho ambao umecheza kwenye hizi timu kubwa, Young Africans aliondoka na alama 3 pale CCM Kirumba na magoli 3. Mkiwa nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi, lakini pia mkiwa na alama zenu 16, mmejipanga vipi kwenye kuikabili Simba katika kuhakikisha mnazibakiza alama 3 nyumbani?
Naam, asante. Nafikiri kila mchezo inakuwa ina approach yake. Michezo iliyopita imepita na sasa hivi tunaenda kucheza mchezo ambao ni mpya na ambao tutakuwa na mipango yake. Kwa hiyo kwa michezo iliyopita hiyo imepita. Sasa hizi tunachotizama ni kesho mchezo wetu wa Simba, na tumejipanga kutokana na mpinzani tunaenda kukutana naye. Kama alivyosema mwalimu hapo awali ni kwamba kwa nafasi hii nafikiri nyewe ni mashahidi, hii nafasi ambayo sio kwetu kama Geita Gold, nafasi zetu zinajulikana. Na sisi kwa upande wa wachezaji tunafahamu kwamba tunakutana na Simba timu ya aina gani, na kwa michezo ambayo imepita bahati nzuri tumewatizama na sisi tumejiandaa, tumepata muda mzuri wa kuweza kujiandaa kutokana na break ambayo tulipata. Nafikiri hata mwalimu tuliokuwa naye alikuwa ni mwalimu ambaye ni mpya, kwa hiyo Tumempata mwalimu ambaye ni mzuri, tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu. Kwa hiyo bwana, nikueleze tu kwamba kila mchezo una mbinu zake.
Tunaendelea na mkutano huu kutokea hapa nyumbani kwa mdhamini mkuu Benki ya Taifa ya Biashara NBC, ambapo ukitoka tu hapo nje basi utakutana na mawakala wake ambao wanauza tiketi kuelekea mchezo huu wa kesho. Kwa wale ambao watakuwa mbali na jiji la Mwanza, wanaweza kushuhudia huu mchezo kupitia Azam TV, na kitu pekee cha kufanya ni kulipia kisimbuzi. Basi hiyo burudani na kufuata ukiwa sebuleni kwako. Na kuna wakali wa kutangaza mpira wa miguu kupitia radio au ni TBC. Unaweza pia kusikiliza matangazo ya moja kwa moja kupitia wao. Baada ya kulipa bili hivyo kiandamizi, Coach Daniel Cadena yuko hapa pamoja na mchezaji mlinzi wa Simba Sports Club Hussein Kazi wako tayari kutueleza Simba Sports Club imejiandaaje kwenda kuwavaa Geita Gold kwenye mchezo huo wa kesho. Coach Cadena, may you tell us a bit about preparation, team preparations ahead of the tomorrow's clash?
Hello, everyone. Now the team is ready. We work too much this day because don't have time for recovery, for training. Only match today between next match. But the moment all players is ready, we don't have injury, and all is ready for the next match.
On top of that, what kind of a game should you expect to see tomorrow?
For tomorrow, with the coach and the player, we have the clear the objective, and of course, our objective is 3 points.
Witness the team rotation. How is it helping to improve team performance?
Now, the performance for our player is fantastic, and I think every week, every match is very difficult, very difficult decide who player play, because now we have very good level with the goalkeeper and with players. So we happy with the very, very good performance of our players.
Swali la pili kwake, yes.
Sawa, naitwa Cliff natoka VOT Media. Mchezo uliopita alipata sare ya goli moja ya pointi moja. Wamejipanga vipi kwenye mchezo huu wa kesho, ilhali kuna pressure kubwa sana kuelekea kwenye ubingwa?
Yeah, after a 1-1 draw against the Azam FC on the last game, how have you prepared to face Geita Gold, as he's mentioning also the pressure on title race?
Pressure we have, every match is important, and in every match we have press because we respect too much our opponent. But we have very good player with very good level, and they control the pressure and they control the difficult game. Well, for us, I think now only focus in the match, don't think about nothing, only in the next match and the 3 points.
And are you going to miss any player for tomorrow's game?
25 players we have.
Tafadhali waeleze wanahabari na wao watakusaidia kufikisha kwa wadau wa Simba Sports Club na wadau wa ligi kuu ya NBC.
Yeah, asante sana. Kwa jina naitwa Hussein Kazi, kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwa mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri na kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tupo tayari kupambana kuweza kuwapa mashabiki wetu wa Simba furaha siku ya kesho. Lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua yale ya mchezo uliopita nini yamepita, kwa hiyo hatuna budi kurudisha furaha na kurudisha morali yetu. Ni kwa sisi kwa wachezaji kwa mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua umuhimu wake, kwa sababu mchezo wa kesho, alama za kesho ni muhimu sana kushinda kitu kingine nini ila chochote. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya kupambana.
Swali la pili kwake Hussein Kazi. Yes, karibu.
Anaitwa Damian Masinene kutoka Mwanaspoti. Hussein, msimu uliopita ulikuwa Geita Gold. Huu ni mchezo muhimu, Simba ulikutana nao msimu uliopita ukiwa Geita Gold na msimu huu uko na Simba unaenda kucheza na Geita Gold. Labda mchezo wa aina gani kwako kama mchezaji?
Cha kwanza tunawaheshimu sana Geita Gold na tunaamini mchezo utakuwa mzuri sana. Kwa sisi kama Simba tumejiandaa kwa kila mchezo wowote ambao utakuja mbele yetu. So Geita Gold sio timu mbaya.
Timu nzuri. Kwa hiyo sisi kama Simba tunaingia kwa tahadhari na kuwaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri.